Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons. Romeo bwana ameweza kuandika hapo ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, na huu ujumbe bwana umezua kidogo maswali ya hapa na pale kwamba Romy Jons bwana amewaza nini, kimempata nini, amefanyiwa nini mpaka ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram. By the way, tunafahamu Romy Jons waga ni mtu tu wa kuongea chochote ambacho kinamwijia akilini basi anaongea. Ni mtu pia kucomment sana, ndio maana ukipita kwenye comment ambazo Romy Jons anakuwa anaziandika basi utakuta watu wengi wanasema kwamba bwana Romy Jons hagu unanifurahisha sana comment zako, lakini vile vile jumbe zake basi watu wanazipenda pia, wanazipenda sana. Sasa bwana, kitu ambacho ameweza kukiandika Romy Jons kwenye akaunti yake Instagram ni hiki hapa hivi, anasema kwamba kipindi Diamond Platnumz bado hajafanikiwa kimuziki, kulikuwepo na marafiki, ndugu, jamaa walikuwa hawamsapoti kabisa. Kipindi Diamond Platnumz bado anajitafuta kwenye muziki, hana hili wala lile, kulikuwa na ndugu, jamaa na marafiki wa karibu waliokuwa hawamsapoti kabisa kutokana na kitu ambacho alikuwa anakifanya. Lakini kwa sasa hivi ameweza kufanikiwa, ndo watu wengi kweli kweli wanaonekana kuwa karibu naye na kumsapoti na kujifanya ndo washauri, kumpa kila kitu ambacho mwanzo alikuwa hawafanyi. Kwa hiyo Romy Jons anasema kwamba tujifunze kuheshimiana kwa sababu hauwezi ukafahamu kesho mtu fulani atakuja kuwa nani na atakuwa na msaada gani katika maisha yako. Tujifunze kuheshimiana kwa sababu hatufahamiani kesho mtu fulani atakuja kuwa nani na atakuja kuwa na msaada gani katika maisha yako. Ni ujumbe ambao kiukweli watu wameweza kujiuliza na kusema he, kumbe kulikuwepo na ndugu jamaa na marafiki pia ambao walikuwa wamsapoti. Ndugu kabisa unaacha kumsapoti mwenzako, lakini wapo katika maisha. Lakini sasa Romy Jons anasema sasa hivi Diamond baada ya kufanikiwa basi kila mmoja ni mzuri kwake. Kila mmoja anajifanya kuwa mshauri kwake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.